Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, siku ya jana, I mean Novemba 10 mwaka huu, I mean 2018. Diamond Platnumz na Rayvanny waliachia kichupa cha ngoma yao mpya. Ngoma kali sana hii. Kuanzia location, creativity ya director aliyotumia kwenye video, pamoja na dressing codes humo ndani kwenye kichupa. In short wamenimaliza. Ngoma ni kali, ngoma amefanya Liza audio kutoka Wasafi Records, lakini video amefanya Kenny kutoka Zoom Production. Location ni Dar es Salaam pamoja na Mwanza. Imeshutiwa Mwanza pamoja na Dar es Salaam. Mwanza ni sehemu kama zile za mawe, kwenye lile ghorofa, pamoja na sehemu nyingine kadha wa kadha, ila Dar es Salaam hizo pati nyingine zilizobaki zimeshutiwa Dar es Salaam. So Kenny kafanya yake. As you see dressing codes hizo za Diamond Platnumz kali sana. Rayvanny pia amematch kwa kung'aa. Huwa sio mvaaji sana Rayvanny, lakini kwa kuwa amekutana na Diamond Platnumz lazima naye abadilike. I mean ang'ae ili aendane naye. As you know Diamond ni mtu wa kung'aa sana, anapendeza, anaua kwenye video. Usipokuwa makini hata kama umemshirikisha basi video anaifanya yake. Anadharau sana huyu jamaa. E bwana, so video ya Mwanza by Rayvanny featuring Diamond Platnumz ni kali sana, you know. Lakini kuna baadhi ya vipande Rayvanny na Diamond Platnumz wamekopi na kupaste kutoka kwenye ngoma za mbele. Kuna watu huwa wana hasira sana napokuwa nasema hivi au natoa taarifa hii ya kukopi na kupaste, basi hasira zinawapanda na kuanza kutukana. Jamani, sio mimi na kuwekea vipande vya video ambavyo Diamond Platnumz na Rayvanny wamekopi kutoka mbele. Lakini kukopi na kupesti sio dhambi, sio dhambi kabisa. Kuiga kitu kizuri sio dhambi. Maybe uige kama kilivyo, lakini kuiga kitu kizuri then ukakiboresha kidogo sio dhambi, sio dhambi kabisa. Diamond Platnumz na Rayvanny kuna kipande kimoja cha video wamekopi kutoka kwa msanii mmoja wa Mexico anaitwa Sofia Reyes, ngoma inaitwa 123, amemshirikisha Jason Derulo pamoja na Dirageto. Ngoma inaitwa 123 kutoka kwa Sofia Reyes. Kama unavyoona hicho kipande hapo ndicho Diamond Platnumz alichokopi na kupesti kutoka kwa Sofia Reyes. Hicho kipande ambacho Diamond Platnumz na Rayvanny wamekopi kutoka kwenye ngoma ya 123 kinapatikana kwenye dakika ya kwanza na sekunde 31 ya 31 kwenye hiyo ngoma ya Sofia Reyes 123 featuring Jason Derulo. Kati ya dakika 3 na sekunde 23 za video hiyo ya Sofia Reyes. So kinapatikana kwenye dakika ya kwanza na sekunde ya 31. Ukienda search then utaona kabisa kwenye hiyo dakika na sekunde hii hapo Diamond Platnumz na Rayvanny wamekopi na kupeste. Lakini kwenye ngoma ya Mwanza ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz, hicho kipande cha Sofia Reyes cha kutoka kwenye ngoma ya 123 kinapatikana kwenye dakika ya pili na sekunde ya 5. Rayvanny ndo anaanza kuonekana. Rayvanny ndio anaanza kuonekana. Then kwenye dakika ya pili na sekunde ya 12 Diamond Platnumz pia alitokea kwenye hicho hicho kipande. So wote wawili wamekopi na kupaste kutoka kwenye ngoma ya 123 ya Sofia Reyes featuring Jason Derulo pamoja na Dura. Bwana, so Rayvanny na Diamond Platnumz kwenye hicho kipande hapo walikopi na kupaste kutoka kwenye ngoma ya 123 ya Sofia Reyes featuring Jason Derulo. Waona yapi ya kusema juu ya hili? Usikasirike, ndo hali halisi kwamba Rayvanny na Diamond Platnumz wamekopi, lakini kukopi kitu kizuri kama nilivyotangulia kusema sio dhambi, ni ubunifu pia. Cause kuna watu wanashindwa kabisa hata kukopi kitu kizuri, wanafanya kwao tu then wanaboronga. Kama ulivyoona kichupa ni kikali, licha kukopi hicho kipande, kichupa ni kikali, creativity safi. Kenny kutoka Zoom Production umefanya yako. Pia nipende kumpongeza Diamond Platnumz cause mara nyingine huwa anasimama kama director anapokuwa anashutiwa video, yeye ndo huwa anawasumbua sana ama director, so anasimama kama director pia.
E bwana, una yapi ya kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza ukanifollow sasa, I mean Instagram, Facebook na Twitter. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kukushukuru wewe hapo kwa kunisikiliza mwanzo mwisho. And bye bye.
Nenda kamwambie kwa jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, wajibu kamwambie
Ile siku jena mwana na tomo vani ushapete na kuwa barabarani sana sana hizo kwetu Mbagala hapa nyuma Mbeya hizo kwetu Mbagala na mapenzi siwezi hizo kwetu Mbagala oh katijala kwetu Mbagala oh. Napata ambacho nakiona nini hospitali wakati kwako napona zizi suruali seme kichana nitashona hivyo chone tafadhali sinieke mibia ikachoma wakaja wa magari nyumba za kifahari kalomba asali ukaniacha doro wekaja mikidani chipsi kachumbari nini sababu gani sijazia viporo terereka mwaka mwaka mweza
kwa jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, wajibu kamwambie.
Siku jena mwana na tomo vani ushapete na kuwa barabarani sana sana hizo kwetu Mbagala hapa nyuma Mbeya hizo kwetu Mbagala na mapenzi siwezi hizo kwetu Mbagala oh katijala kwetu Mbagala oh. Napata ambacho nakiona nini hospitali wakati kwako napona zizi suruali seme kichana nitashona hivyo chone tafadhali sinieke mibia ikachoma wakaja wa magari nyumba za kifahari kalomba asali ukaniacha doro wekaja mikidani chipsi kachumbari nini sababu gani sijazia viporo terereka mwaka mwaka mweza giza.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
We are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.